Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Sasa mimi na wewe tunajua kwamba tayari Aziz Ki anaondoka ndani ya kikosi ya Young Africans na mashabiki wote wa Young Africans I think wanalijua hilo, halina tabu tena kwao, na nimependa the way ambavyo wana Young Africans wamechukulia kuondoka kwa Aziz Ki. Kwanza hawajalalamika kwa maana wanaona kabisa mchezaji wao ana deserve kucheza sehemu fulani ambayo ni bigi kuliko Young Africans, lakini pia wanaona ni mchezaji ambaye ana deserve kupata maisha mabora kuliko namna ambavyo alivyokuwa ndani ya kikosi ya Young Africa. I don't know, lakini ni tofauti alivyoondoka Fiston Kalala Mayele kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi. Aziz Ki one of the best guy, hakuja kuwa na maneno mengi up to now, hajaongea chochote, hajapost chochote. Wanaongea kumwaga ni Watanzania na reactions zao. Mimi nimetengeneza makala ya kumwaga Aziz Ki. Ukisoma reactions za mashabiki wa kikosi ya Young Africans binafsi unajisikia raha the way ambavyo wanavomshukuru, the way ambavyo wanavomtakia kheri na kuonesha kwamba okay, these guys wameshakubaliana na mazingira kwamba Aziz Ki ameondoka ndani ya kikosi ya Young Africans, lakini tunasema good for the game, akapate maisha mengine mapya, akapate mazingira mengine makubwa zaidi. End of the day tuweze kumuona kwenye levels kubwa sana. Lakini pia wanafungua milango akimalizana huko mambo yakienda mchafukoge, Young Africans pawe nyumbani, sehemu ambayo wanaweza akampokea kwa haraka zaidi na mambo mengine akaweza kuendelea. So hiko ni kitu ambacho binafsi kimenifurahisha sana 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 sana, yani sana. Kwa na Young Africans salute, mmefanya jambo moja la maana sana na mnahitaji kupewa pongezi kwa hiko ambacho ninyi mmekifanya. Si watu yani mmependa kumtakia kheri katika mazingira mengine nje ya kikosi cha Young Africans. Sasa mara zote waga tunasema mchezaji akiondoka ni wasaa sasa wa timu hiyo kutafuta mbadala wa mchezaji huyo, na kweli Young Africans up to now wameanza kutafuta mbadala wa nani ataweza kuziba pengo la Stephen Aziz. Mtu wa kwanza ambaye wanampa nafasi ya kuziba pengo la Stephen Aziz si mwingine bali ni mchezaji Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anapewa nafasi kubwa sana ya kusajiliwa ndani ya kikosi ya Young Africans. Hata yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba kwake yeye engineer ni kama malaika, na maanake ni kwamba kama Young Africans watafika ile level ambayo Singida Big Stars wanahitaji, Jonathan Sowah anaweza akaenda tuseme anaweza akawa anaenda kuwa mrithi wa kikosi wa jina la Stephen Aziz. But you have to know Aziz Ki ni next player, kwa sababu mechi alizocheza ni 114, mabao aliyofunga ni 53, assist ni 32. So ukijumlisha hapo unapata assist, amehusika kwenye mabao 85 kwenye michezo 114 aliyocheza, tuzo 2, makombe 9, ligi kuu 2, ngao jamii 2, CRDB 2, Muungano 1, Mapinduzi 1, Toyota Cup 1. Wakati ambapo ligi amekuwa tuzo alizobeba ni ligi kuu MVP kwenye msimu wa mwaka 2023-24, top scorer 23-24 na medali ya CAF ya mwaka 2022-23. Lakini msimu wake mzuri ulikuwa ni msimu wake 2023-24 ambapo alihusika kwenye mabao yote, alihusika kwenye mabao 37. So Jonathan Sowah ana kazi hiyo kubwa ya kuhakikisha kwamba sasa anawapa wana Young Africans hiki ambacho wanakihitaji kutoka kwa Aziz Ki mwenyewe alichokiacha, maana yake uwe ni mwendelezo. I don't know kama atafanikiwa. Lakini mtu mwingine ambaye amepigiwa chapuo sana ni mchezaji Faisal Salum Toto. Japokuwa upatikanaji wa Fei Toto uko mgumu sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa na timu nyingine. Lakini pili, historia ambayo imekuwepo kati ya Young Africans pamoja na kikosi cha Azam FC inawezekana ikatengeneza mustakabali wa biashara hii ikawa ngumu kwa namna moja ama nyingine. So katika mazingira hayo Faisal unaona kabisa of course Young Africans wanamhitaji, lakini kwa 20% peke yake ndizo ambazo tunaweza kusema Fei Toto anaweza kujiunga na kikosi cha Young Africans. Lakini kwa Jonathan Sowah 70% anaweza kujiunga na kikosi cha Young Africans. Wote hao unaona wakiwa ni mbadala. Kwangu mimi Faisal ni mbadala sahihi, lakini kwa Jonathan Ana vitu vingi lakini si kama alivyonavyo Stephane Aziz. Mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye amekuwa akipigiwa chapuo si mwingine bali ni mchezaji anayefahamika kama Devie Miguel Vieira, ambapo nyinyi mnamfahamu kama Gilberto, mchezaji mdogo aliyezaliwa Machi 10 mwaka 2001. Ninavyozungumza nanyi ana miaka 24. Amezaliwa kwenye eneo linaitwa Luanda pale Angola, ni right winger na mpaka sasa hivi amecheza michezo 14, amefunga mabao mawili peke yake. Kwenye michuano ya kimataifa amecheza michezo mitano, ana asisti, ana goli. Amecheza kwa uwiano wa dakika 14 kwenye kila mchezo. Uwezekano wake wa kuanza kwenye kikosi cha Petro Atletico de Luanda ilikuwa ni asilimia 8 peke yake. Anakipiga kwenye timu ipi? Petro Atletico de Luanda. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo makubwa mawili, right winger na left winger. Young Africans hataki tena kusajili central midfielder kwa sababu wanaamini Pacome atatoshea kwenye hilo eneo, ila wanataka wampe watu pembeni ambao watu watakuwa na nguvu kubwa sana. Mchezaji huyu amecheza kwenye timu mbalimbali. Alianza soka mwaka 2020 kwenye timu ya Real Sambila ambayo inapatikana pale pale Angola, akaenda SDR Limbolo ambayo iko pia Angola. Baadaye akatoka Limbolo akaenda Petro de Luanda, na Petro de Luanda wakamuuza kwenda kwenye kikosi cha Orlando Pirates kwa euro milioni, kwa euro 200,000. Baadaye kiwango chake kikapanda, thamani yake ikapanda, lakini hakuendelea. Orlando Pirates wakamrejesha kwenye kikosi cha Petro Atletico de Luanda na mpaka sasa hivi alipelekwa tena kwa mkopo Orlando Pirates, lakini kwa msimu huu jamaa yupo kwenye timu ya Petro Atletico de Luanda, ndipo ambapo anapocheza kwa hivi sasa. Nimejaribu kupitia takwimu zake tangu wakati huo. Amecheza Champions League mara 3. Kwenye hizo Champions League na michuano mingine amecheza ya kimataifa, amecheza jumla ya michezo 33. Amefunga bao moja tu na assist 2. So mchezaji ambao unaweza ukamtegemea sana. Na huko kote amecheza kwenye maeneo mbalimbali. Amecheza kama central forward, amecheza kama right winger, left winger na second striker. Petro amecheza michezo 21, kafunga mabao mawili na assist 2. Orlando Pirates hajafunga bao hata moja. So ukijaribu kumtazama unaona kabisa ni kama ni mzuri, lakini kufunga bado ni tabu. Kwenye timu ya taifa amecheza michezo 12, 14 na huko amefunga mabao mawili. Uliza bei yake sasa. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu mbalimbali vinaniambia bei ya huyu jamaa ni milioni 455,145,000, fedha ambayo Young Africans wanaimudu sawa sawa na ile fedha ambayo alimsajili Aziz Ki akitokea kwenye kikosi cha Mimosas. Bado Young Africans wanaendelea kupambana kama wataweza kumpata Jonathan Sowah, maana yake wao watakuwa wanaachana na Gilberto, ama wanaweza wakamsajili Gilberto na Jonathan Sowah at the same times, kwa sababu hawa wanacheza kwenye maeneo tofauti tofauti. Jonathan Sowah ni central forward na hawa wawili na Gilbert Sowah, I mean Gilberto anaweza kucheza kama left winger na right winger. Let's wait and see. Nikaona nikufahamishe hao watu ambao wanaweza wakachukua nafasi ya Aziz Ki. Asante and bye bye.